Ukipita kwenye Insta story ya msanii Wizkid Ayo utakutana na hii taarifa kwamba Agosti 27 mwaka huu 2021 Made in Lagos album itatoka rasmi. Hii itakuwa ni Deluxe Edition album hiyo ambayo itafuata mara baada ya Made in Lagos album iliyotoka mwaka 2020 mwezi Novemba, ikiwa na jumla ya tracks 14 na moja ya single mpaka hii leo bado inazungumziwa sana na kufanya vizuri, ni single ya Essence. Kazi hii nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali juu ya makubwa ambayo inafanya kwenye game la muziki kwa hapa Afrika na nje ya Afrika, na sasa hivi on Billboard Hot 100 inashika nafasi ya 44 huku ikiwa imepanda nafasi 10 za juu toka nafasi ya 54 ambayo ilikuwa ikishika last week. Ukiachana hilo, single hii tayari imeshafikisha units za mauzo 500,000 na sasa hivi inategemewa kuwa certified gold na RIAA, na haijaishia hapo pia. Ukipita Wikipedia kuisearch hii album ya Made in Lagos ya Wizkid Ayo utakuta pale chini wameongeza upande wa Deluxe Edition ya kwamba Essence Remix ambayo yupo Tems, Justin Bieber pamoja na Wizkid itakuwa ni moja kati ya kazi itakayopatikana kwenye Deluxe Edition ya Made in Lagos. Huwa wanasema siku zote unaweza kuwa ni msanii mkali sana, ukitoa kazi zako zinafanya vizuri, ukiwashirikisha wasanii wengine bado zinafanya vizuri, unaweka rekodi kubwa, lakini kuna kazi ambayo unaweza ukashirikishwa ikafanya vizuri zaidi, ikaenda makilometa sana na kuongeza kitu kwenye muziki wako. Sasa alichokifanya Justin Bieber kupitia hii kazi ya Essence Remix, wanasema kwamba huenda ikafunua ukurasa mpya msanii huyu upande wa kuswitch, yani kufanya aina ya maadhi mengine kabisa ya kimuziki kuja hapa Afrika, lakini pia ikaongeza kitu zaidi kwa msanii Wizkid Ayo kwa kumshirikisha Justin Bieber. Ina muda mchache sana tangu Essence Remix kutoka kwake, na tuliona pia kuvutiwa zaidi bwana Justin Bieber akaamua kufanya video ya kipande cha verse ambacho ameshiriki kwenye hii kazi, na sasa hajaishia hapo, ameamua pia kuja na lyric video ya hii single ya Essence Remix ambayo kashirikishwa na Wizkid Ayo. Kuongeza ladha zaidi, Justin Bieber ameichukua hii single na pia kaiweka kwenye akaunti yake ya YouTube. Huwa anasema kwamba sasa hivi wasanii wamekuwa janja sana upande wa YouTube, yani anaweza kutoa audio, akaja akatoa lyric video, akaja akatoa video, akaja kuachia behind the scene. Yote ya yote ni kuongeza views kuanzia kwenye audio kuja kwenye lyric video kuja kwenye official video, lakini pia upande wa behind the scene, na ukija kujumlisha kwa pamoja unakuta idadi imekuwa ni kubwa sana watazamaji kwenye hizi kazi zote nne: lyric video, audio, official video na behind the scene. Alichokifanya Wizkid Ayo kumpa mamlaka Justin Bieber kuchukua hii single ya Essence lyric video na kuiweka kwenye akaunti yake ya YouTube ni kufanya promotion, yani kazi kuitambulisha kwa ukubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu Justin Bieber ana nguvu kubwa sana kimtandao na pia ana nguvu kubwa kimuziki globally. So huenda Essence kupatikana kwenye akaunti ya YouTube ya Justin Bieber ikienda makilomita zaidi. Tayari kwa hizi records ambazo anazidi kuziweka Wizkid Ayo kupitia Essence na Essence Remix, inategemea kwamba huenda ikafanya makubwa zaidi na pia ika nominated maybe kwenye tuzo kubwa. Haijaishia hapo, pia ikaingia kwenye chati kubwa ya kimuziki kutokea nchini Marekani ya Billboard Hot 100. So kama wewe ni mpenzi wa kutizama lyric video na kukalili ngoma ambazo ni ngumu sana kuzielewa kutokana na lugha ambazo wanazitumia humu ndani, Essence Remix, Justin Bieber, Wizkid Ayo pamoja na Tems imetoka na inapatikana kwenye akaunti ya YouTube ya Justin Bieber.